Yeah.
Ujue kaka, inabidi siku zote uheshimu kitu ambacho mtu kakipigania. Yaani siwezi nikae nikamchafua mtu kwa ajili hajafanya collab na mimi wakati yeye amepambana kufika pale, ndio maana nikamuona.
Kakipigania, yeah. Fika pale.
Kwa hiyo mimi nasema tu ni changamoto, na hata hao wasanii wakisikia si wanajua.
Yeah.
Wanajua kwamba Mwamba anaongelea kitu hicho. Kwa hiyo changamoto ni kuwafuata wao na kutowapata kwa muda, which is sio kosa.
Okay.
Yeah.
Lakini kuna kwamba wasanii hawapendani fulani.
Yaani wana roho mbaya labda niseme.
Aya, hii ishi nayo hii.
Wasanii wengi hawapendani.
Wasanii wana roho mbaya. Hebu toa ushauri kwa wasanii. Yaani sasa huko hapa toa ushauri kwa wasanii kuhusiana na, kwa sababu bado kuhusu sisi tuna game tunalisogeza mbele.
Yeah. Yeah, sure.
Hicho kitu kikaendelea manake akifanyi mziki ukue tunaushuka ya.
Ukue kabisa.
Una ushauri gani kwa hili swala ambalo?
Mimi ninachoambia tu, leo haiwezi kufanana na kesho. Kwa hiyo ukiwa upo hapa kumbuka kwamba kuna kesho, kuna maisha yataendelea.
Okay.
Alafu sometimes yani sisi tupo kwa ajili ya kusaidiana tu. Yaani ukinapona una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie muda huo. Sio tena nimekufa kesho kutwa jifanya ni post, sitaki huo ujinga mimi.
Yeah.
Yani sio leo tumeshinda kusaidiana alafu kesho kutwa tena mwana alikuwa mtu yule. Kwa sababu ndio zetu sisi, na nawaona 80% wasanii tuko hivyo.
Ai.
Yeah.
Yeah, hata akipata shida mwenzetu tutakaa pembeni tutamdiscuss wewe, wakati tunaweza kumfuata kabisa direct na kumsaidia, which is sio kitu kizuri.
Yeah.
Tulikuwa nabishana na ndugu yangu hapa kabla tujaondoka, tunabishana kwamba wasanii wakubwa, ukiona msanii kwa mfano una lebo yako, ukiona msanii ametoa ngoma kali mchanga, kumsupport inakuwa ngumu sana. Aidha ile ngoma uichukue wewe iwe ya kwako,
Kwako fanya remix.
Mm.
au hebu hili ni kweli?
Kwa sababu hadi umeliona itakuwa ina ukweli ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa na kitu ndani yake, lakini tusi tujue tu kwamba yani si unaona Nigeria kaka. Mimi kuna wiki nilikaa wiki moja Nigeria, nimeona wasanii karibuni watano wote wapi. Nikiangalia kuna muona Fola, nikiangalia namuona nani, yani wasanii watano wote wapi.
Mm.
Na uweze amini wanafanya vizuri wote.
Hapa kwetu
Hapa kwetu noma sana. Ndio maana tuna hiyo kwamba msanii akiwa mmoja na trend za katendi miaka 7.
miaka 7
Wakiwa wawili watakuwa wawili hao miaka 10, wakiwa watatu.
wanakunja manake.
Sasa sijajua hapo kuna nini, lakini swala la kujifunza tu ili tuendelee mbele vizuri.
Okay.